Ni usiku katika mtaa wa Manyatta jijini Kisumu. Ni wakati ambapo mambo yametulia, lakini hapa ukiangalia nyuma yangu kuna shughuli maalum inayoendelea. Shughuli ya kupimwa na kupewa ushauri nasaha kwa ajili ya kujikinga na virusi vya HIV. Na hapa ni katika mkoa wa Nyanza ambapo itikadi ya kutahiriwa ilikuwa haipo tangu jadi, lakini sasa tohara ni mojawapo ya mambo ambayo yanatumiwa na washauri nasaha hawa kwa ajili ya kuwasihi vijana kwenda katika tohara kama mojawapo ya nyenzo ya kujikinga na maradhi ya ukimwi. Shughuli zingine za biashara zinaendelea kama kawaida, watu wakionekana kutafuta angalau unga wa kupeleka nyumbani jioni hii. Wafanyikazi wa shirika lisilo la kiserikali la Family Health Options of Kenya wananieleza kwamba huu ndio muda mwafaka wa kuja hapa na kuwaeleza umuhimu wa kujua hali yao ya HIV.
Ni vyema na ni jambo la busara kabisa kuwa wakuje wajue hali yao, ili kutoka hapo ndivyo watabadili mienendo zao, haswa kuhusu mambo ya kujiingiza kwenye ndoa.
Kwa nini mnafanya shughuli hii usiku na wala si mchana?
Mara nyingi wanaume wanaogopa kukuja kwenye kituo chetu cha VCT kuja kujua hali yao.
Kuwashawishi watu si rahisi, inawabidi kuwaajiri vijana wanaopewa jukumu maalum la kuwaleta wateja. Hebu tuelezee namna ambavyo unatekeleza shughuli yako na unavyowaendea, unawashawishi namna gani ndipo wanakubali kuja katika ile hema ili wahudumiwe?
Okay, kwa kawaida huwa tunaenda tunawaeleza umuhimu wa kujua hali yako ya ukimwi, na wakishajua ule umuhimu basi tunawakaribisha katika tents ama katika hema ili waweze wakajua hali yao.
Bwana Tarus, hebu nielezee tu kwa muhtasari namna ambavyo wanaitikia wito wako ama kuna ugumu wote ambao unapitia unapokuwa unajaribu kuzungumza na wao.
Hey, kuna ugumu kwa sababu kuna wengine ambao huwa hawataki kuonekana, kama vile wakati huu ni wakati wa usiku. Wakati wa mchana tunakuwa na shida kwa sababu unapata watu wengine hawapendi kuonekana wakiingia pale, kwa sababu kuna ile branded name ya kwamba ukiingia pale ndani maybe uko na ukimwi.
Matatizo sana sana unaweza pata kwamba mtu ako na haraka na kwambia siko tayari, nitachukua muda mrefu, na sasa mimi niko na majukumu fulani nataka kwenda kufanya, sasa hana nafasi ya kuja kwa hema.
Mumo humo ndani ya mahema huwa ni fursa mwafaka ya kuleta mada ya tohara.
At least tunasema imepungua kidogo kwa ajili ya hii kampeni yenye tunafanya hapa Kisumu.
Tunawaambia kwamba ina reduce by 60%.
Mimi nimetahiriwa mwezi wa Januari mwaka wa 2011.
The reason ilitufanya tuamue tukuje for moonlight ni kwamba ukienda mchana watu wengi wengi wanajisikia wanahisi wameogopa ati ya kwamba wataonekana, bado kuna hiyo stigma mpaka sasa hivi.
Watu wengi hawakukuwa wanaamini kwa hiyo mambo ya tohara, lakini kwa sasa kwa sababu wana elimu na wanajua inapunguza viini vya ukimwi kiasi, na naona kama kuna wengine wameanza kupata tohara.
Na mbona yafanya usiku?
Kuna wengine wanaogopa kuja mchana. Si labda watasema watachekelewa ama wanaona aibu kidogo.
Okay. Takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Nyanza ulikuwa na maambukizi kwa kiwango cha juu sana virusi vya HIV. Labda tu tuelezee mtazamo wako wewe mwenyewe kama mtaalamu wa masuala haya, umekuwa ukizungumza na wagonjwa na watu mbalimbali. Unaonaje hali hii inazidi kupanda juu ama inapungua?
Sasa kitu naweza sema saizi ni kwamba saizi haijapanda juu, iko tu imereduce kidogo, lakini sio sana. Hii inafanyika kwa sababu ya hizi mambo ya moonlight mojawapo, because saizi tunajaribu kuwafuata mpaka huko kwa lake, nini, lake regions, ha? Tulipatikana ya kwamba lake regions are the ones who are nini, so much ignorant about it, ha?
Ni jambo ambalo sasa limepokelewa kwa upana zaidi kama anavyothibitisha Bi Akodhemo Manyi katika kijiji cha Lela.
Vijana ya hapa hapa pale tuko Lela hapa, wengi wao wanaenda voluntarily, wanaenda wao wenyewe. Wengine wanafikiri ati sasa kama wametayarishwa sasa itakuwa tu waende tu hapo bila protection, lakini huwa tunawaeleza ati waende, lakini wakienda vile vile wakuwe na protection.
Je, kwa nini usiku? Kuna nini?
Hii ni idea mpya. Idea mpya kama imekuja, watu bado yuko shy, ndio pengine wanasema nikienda Mrs. Momanyi akaniona atasema we Mjaluo unaenda wapi mchana hivi, ndio pengine wanaficha, lakini hata ingawa hivyo, wacha tu waende mpaka wakati itakuwa sasa iko sawa, wanaenda mchana.
Wengi wao hawajaogopa kutahiriwa juu wengi wao wanajua kama umetahiriwa huwezi kupata AIDS, na si hivyo, ni kuzuia tu.
Kwa kuwa mwizi hana miadi na mwenye mali, virusi vya HIV ni sawa na mwizi anayekuja bila kualikwa wala maagano. Jamii ya Waluo imeonekana kuamua liwe liwalo, vikao vya VCT vihudhuriwe usiku na jua linapochomoza alfajiri, shughuli zingine ziendelee kama kawaida maadam ukimwi unadhibitiwa. Franco Otieno, KTN leo Jumapili.